Usidhani Wakenya ni wajinga. Ulidanganya Wakikuyu wakakuruka kama mwenye ameruka mimba. Sasa umekuja na mtindo tena ya kudanganya Wajaluo ya kwamba rais ambaye ni rais wa Kenya anasimama baada anataka blackmail Wajaluo ati ametoa 500 million ya kujenga stadium ya Homa Bay ili jua isichome watu na mvua isinyeshe wananchi. Mheshimiwa Ruto, uoni Nyayo hapa tu karibu na town hapa tu, hapa Nyayo. Ukiangalia Nyayo, Nyayo haina shade, Nyayo Stadium. Nyayo haina shade. Umeenda kilomita mbali kwenda kudanganya Wajaluo kule Homa Bay. Hapa City Stadium. Hapa tu, hapa mahali Gor Mahia alikuwa anachezanga kitambo. Hiyo imekuwa msituni. Yaani huyu ndio rais amechanganyikiwa, so anadhani ya kwamba Wajaluo pia amechanganyikiwa. Unless huyu ndugu yako mkubwa ndiye amechanganyikiwa, lakini si wananchi. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, punguza uongo, fanya kazi. Hii ndio uongo unaona kina Kibet wanakuchora. Wakichora cartoon wewe unasema ni yeye na ni wamechora cartoon. Kwani rais amekuwa cartoon siku hizi? Kibet amechora cartoon anaogelea kwa habari, anasema ni yeye. Na hiyo ni Kibet. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Wakenya wamechoka na mambo ya ahadi ya kutenga na mamilioni na bilioni. Timiza moja. 2027 tunafaa kukuwa na AFCON hapa Kenya. Hakuna hata kiwanja moja mmetimisha. Ni uongo kipindi. Ni siku gani William Ruto atakufanyia kazi? Wewe pia Mjaluo umesanyana ati unasikiza Ruto unapiga makofi, amepeka milioni 500. Hiyo milioni 500 iko wapi? Iko wapi hiyo milioni 500? Kama Kasarani wamekula almost 600 billion imelala Kasarani. Ile nyasi ambayo ilikuwa inafaa kupandwa Kasarani hawajapanda.
Leta fake.
Yule rais wa CAF Motsepe alikuja hapa akamwambia sio hii nyasi, weka hii. Baada ya kurudi tena akapata wamefanya tu ile mistake, pesa imeenda. Akatoa Murkomen akapeleka mahali kwingine kwa sababu hiyo pesa ndio akina Murkomen wamekula. Mheshimiwa William Ruto, mambo ya sport sio mambo ya kipindi. Mambo ya sport sio mambo ya kutenga. Wewe kama rais wa Kenya, fanya kazi uliochaguliwa. Wacha kutenga, umetenga zaidi. Ni siku gani utaanza kutekeleza kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Mtu amesimama mwanaume kamili ati anapiga makofi, kiongozi ambaye amechaguliwa anapigia Ruto makofi, uongo. Kama Kasarani imemshinda, Nyayo Stadium imemshinda, City imemshinda, isitoshe ile ambayo imekuwa inaitwa Talanta Center ambayo Joe anataka kukugrab ili alipe 9 billion pesa ya shamba ya umma. Ati Joe sasa wamesanyana ati ni hiyo ni shamba ya family. Family gani? My friend, tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ile bilioni 9 ambayo unataka kupea Joe bure kwa sababu ni njama ya kuibia Mkenya, hiyo pesa mjenge naye Nyayo ikue standard ambayo inatakana na CAF.
Yes.
Mwache kutubeba mama. Mwache kudanganya. Tunapigwa kipindi na viongozi wetu kutoka Luo Nyanza. Ni viongozi wa kipindi, viongozi wa yani wako na kipindi kushinda kazi. Wote wamepeleka tumbo yao. Mtu kama Muisa ambaye ni Junet Mohamed. Yeye pia anafika na mimi ni mtu wa Arsenal. Arsenal wewe unajua hata kupiga hata mpira ya karatasi.
Yawa.
Hata mimi pia niko na Junet Cup. Junet Cup usipeleke Ethiopia. Wakati watu wanataka maendeleo suna hizi, pesa zote mmekula. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, Wakenya hawataki mambo ya kipindi. Ukiona hawa vijana wa miaka umri ya chini wanakuchora. Hao vijana wamechoka na uongozi wako. Hawana kazi, wako na talent lakini hawana kazi. So kazi ambayo imebaki ni kuchora Ruto. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki nayo. Wewe umetudanganya ati mambo ya online umetengeneza pesa. Iko wapi? Mtu ana create content yake bado unachukua 5%. Wewe uoni Kenya Uhuru Kenyatta hakuwa anafanya. Yaani kila mahali umefungua macho ya kuchukua pesa zetu. Then unatafuta wafala ambao sisi wafala, Mheshimiwa Ruto. Wakenya sio wafala. Ukiona kina Kibet wamechoka na wewe, uongozi duni. Wakati imefika wacha kutenda, wacha kutenga, tenda kazi. Na Ruto nataka kuambia hesabu rahisi. Kama Raila Odinga 2022 800,000 hawakumpigia kura kutoka Luo Nyanza. So who are you? Ambao unadanganywa unajua kupiga kura. My friend, kwanza watakwambia utajua utaiba, hiyo hawatapiga kura. Kwa sababu wanaamini wewe ni mwizi.
Hawatajitokeza kupiga.
Huyu ndiye anani.
Pili, watasema kwamba Raila Odinga yuko kwa ballot. Hiyo ni mara ya pili wanakuangusha. So mimi nataka kuambia kwamba utaanguka upende usipende. Nyumbani unaenda kama unategemea Waluya. Waluya wako. Waluya ndio wanaenda kukuwa president 2027. Wewe enda kujipanga ukingoja Waluya. Akina Mudavadi watakwama mapema. Waanze kujipanga kama jamii ya Western. Wacheni hiyo fala yenu. Mambo ya kupima Mkenya imefika. Ruto endelea kutenga. Ati mtu anaambia Ruto anafanya kazi at 500 million. Kama mbana, yani unashindwa huu ni rais ama huu ni mtu wa kipindi. Kama unataka kukuwa content creator, resign kama president, kuja tufanye kipindi Jacaranda.
Eyawa.
Uache kukuwa rais kwa sababu umekuwa sasa rais ya kipindi. Umezunguka hii Disemba yote. Hadi Ruto anazunguka una shida. Hadi Ruto ameenda Homa Bay kuona nini? Yaani cup ya governor. Cup ya governor. Then you know piga mkono na kupiga pindi ati mambo ya housing. Hakuna, hizo nyumba ni nyumba ya Ruto. Hizo mambo ya housing. Wewe utapata. Kama kina Kabogo ndio wamepewa tenda, si kwani wewe utapewa tenda? Kabogo is a billionaire. Then unadanganywa mambo ya housing nini yenu? Yenu kitu gani? Hatuwezi pata tenda kwa hizo nyumba. Ni nyumba ya bwenyenye, wanatumia pesa zetu, wanatumia jasho yetu. Na mimi nataka kuambia Wajaluo wenzangu, tusipochanuka another 200 years, umaskini, kung'oa reli na kufanya maandamano na maendeleo hatutapata. Kwa sababu angalia kipindi tunafanyiwa. Hakuna barabara anapiga kipindi na Raila Odinga. Wanakipiga kipindi na wabunge. Lakini hakuna barabara. Tangu Ruto achaguliwe, hapo mambo ya mali yako barabara gani inajengwa sasa? Ambayo anasema Ruto anajenga barabara Nyanza. Hakuna. Kuja Capital City hapa Nairobi, hakuna hata barabara kilomita 1 ambayo inajengwa na William Ruto. So huko ndiye anajenga barabara. Wewe unapigwa kipindi, unapiga makofi. My friend, wakati Moi alikuwa anapingana na Kenyatta, Kenyatta alimuita ili wafanye handshake, ili Moi kule wa Kalenjin, ili Kenyatta pia kule wa Kikuyu. Enough is enough. Wakati imefika tutoka minyororo ya ufisadi. Jambo langu ya mwisho kwa dakika 2. Nataka kurai vijana kutoka Mlima Kenya na vijana pembe zote. Tarehe 31 tukutane kule Nyeri. Pale tunaenda kufanya maombi chini ya Bishop Mheshimiwa Dr. Maina Njenga.
Eyawa.
Ya kwamba mahali imefika tumshukuru Mungu kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anatusumbua na kesi mingi, Mungu ametuondolea kesi. So tukutane tarehe 31 kule Nyeri kufanya maombi chini ya uongozi the new kingpin Mheshimiwa Honorable Maina Njenga. Hakuna noma, ni mambo ya usalama. Tushukuru Mungu. Tarehe 31 tukutane kule Nyeri tufanye maombi. Nyinyi wenye wanataka maandamano mchana, si usiku, ni mchana.
Chakula iko.
Kila kitu iko fair, iko kwenda na kurudi.
Asante sana.
Maina Njenga.